Lakini tukawaambia partner, hata katika imani yetu tunaambiwa ukihudumia wale wachache kama wawakilishi, hakika watatufikisha ujumbe kwa watu wengine. Kwa hiyo unaongea nao hapa ni wawakilishi wachache wa kila partner ambaye anakaa anafanya kazi Dar es Salaam. Hapa pia kuna wakurugenzi ambao wa haya makampuni tunayofanya nayo kazi, wana vijana wao ambao ndio timu yetu ya mauzo, lakini wana matimu leader wao, lakini wakurugenzi wenyewe wako humu ndani. Kwa sababu ya muda, nitaomba mkurugenzi mmoja tu wa partner atawakilisha kwa niaba ya wote, lakini naomba mtambue tunao wakurugenzi wa makampuni mengi ambayo tunafanya nayo kazi. Nikiwaangalia hapa siwezi kuwataja kwa majina, isije nikamruka mmojawapo ikawa nimeweza kupotoka kia nidhamu na akasema kwa nini mimi sikutajwa. Lakini itoshe kusema wote tunawatambua, mpo humu ndani, wakurugenzi wa makampuni hayo na vijana wenu wote tunawaona. Naomba vijana wote wapunge mikono juu kwanza, vijana wote wa partner, sales team wote, wengine bwana mnyoshi, asanteni sana. Lakini humu ndani pia mkurugenzi wetu, wapo staff wa Vodacom ambao uko nao ofisini mara nyingi. Mwaka huu umesema twendeni tukajumuike wote ili na wao wawaone. Leo wanamtambua Isa, wanamtambua Nuru, wanamtambua William, wanamtambua Maria, wanamtambua Jasmine, Yvonne, wanamtambua Joseph. Sasa watambuane, amtambue Sarai ni nani, amtambue mtu anayeitwa Liberatus ni nani, amtambue Jocelyn ni nani, Simon ni nani. Kwa hiyo staff wa Vodacom wengi siwezi kuwataja, wako humu ndani leo, tumejumuika nao kwa pamoja. Mwisho kabisa, tunayo timu yetu ya support, SME support team. Hawa sisi kwetu sisi ndo roho. Unakumbuka kabisa kwa jitihada zako, baada ya kuona kwamba tunahitaji timu ya kutusupport sisi watu wa SME, tumewaalika watu wapatao 15 kutoka timu ya SME support team, wako humu ndani. Nyosheni mikono juu timu yangu ya SME. Credit control pia nyosheni mikono wote kwa pamoja. Bosi waone. SME team nyosha mkono. Asante sana, wote wapo. Kuna wale watu wa M-Pesa dealers waliotusupport sana, muamala umeyumba kidogo, fanya reverse kidogo. Safari hii tumewaalika waone timu inayofanya kazi, wako humu ndani. Kwa hiyo tumechukua timu wanaotusupport sisi kwenye kazi, tule nao futari pamoja. Kwa hiyo nilikuwa napenda nifanye hivyo ili unapozungumza ujue unazungumza na nani. Ndugu zangu, baada ya kusema haya maneno machache, kabla sijamkaribisha mwakilishi wa partner, lazima tutambue sisi, mimi na nyinyi ni kitu kimoja. Iftari kama hii ambayo bosi mkurugenzi wetu amekutuandalia ni heshima. Karibu. Tuharakishe muda kidogo, tusimame hapo. Mkurugenzi wa Ewin kama wawakilishi, tufanye haraka jamani, tufanye haraka. Mkurugenzi wa Swibo, mkurugenzi wa Pharmabest, mkurugenzi wa Adroit, mkurugenzi wa JSP. Basi inatosha kuwakilisha wakurugenzi wengine. Ndugu yangu, karibu sana kwa niaba ya wakurugenzi wengine, kwa sababu ya muda, neno kwa dakika chache. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Basi kwa niaba ya partners wenzangu na tunashukuru sana Vodacom, tunashukuru Isa, tunashukuru mkurugenzi na timu yote ya Vodacom. Leo tumekuja kwenye futari, lakini mimi nilikuwa naongea na wenzangu kabla nikawaambia futari ni fursa. Kwa hiyo tunawashukuru sana Vodacom kwa sababu mmetupa fursa na fursa hiyo ni ya kufanya biashara, na ndio maana leo tuko hapa. Kwa hiyo sisi ni partners, tunashirikiana kula na kufanya kazi. Tunachoahidi Vodacom, sisi tutaendelea kufanya kazi nzuri na tunajua kwamba mwaka wa Vodacom unaanza April, lakini sisi partners tumeshaanza kukimbiza na tunaenda moto, tunategemea mtatupanga na tutaendelea kuwa pamoja na nyie, na tunashukuru sana. Naomba nikwambie mkurugenzi, tunapata support nzuri sana kutoka kwa timu ma managers wetu hao akina Isa Asifiwe na Nuru, kwa kweli tunapata support nzuri, na dada Jasmine pale, basi saa nyingine anakuwa mwekundu kabisa, lakini mambo yanaenda. Kwa hiyo tunashukuru sana, asante sana Isa.
Biashara pamoja.
Tuamini sisi.
Sawa. Vodacom.
Pamoja tunaweza.
Vodacom.
Zaidi ya mtandao.
Biashara pamoja.
Tuamini sisi.
Safi sana. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kweli kwa partners wote ambao mmejumuika nasi siku ya leo, timu nzima. Najua nyinyi ni wachache ambao mmefika hapa, mmetenga muda wenu, tunashukuru sana. Napenda kushukuru pia timu yangu tunaofanya kazi wote, pamoja na mkurugenzi wetu pia kwa kufika hapa. Ni siku muhimu sana kwetu tuweze kupata futari kwa pamoja. Najua hapa tumejumuika watu mbalimbali, tumejumuika Waislamu, tunao Wakristo pia ambao tunafunga Kwaresma. Kwa hiyo ni muda mzuri kwa kweli kwa wote tuweze kupata futari kwa pamoja. Kwanza kabisa ni washukuruni jamani kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Mwaka huu mmeniheshimisha. Narudia tena, mwaka huu mmeniheshimisha. Kwa wale ambao mnakumbuka, kila tukikutana huwa nawaambia kwamba SME opportunity ni kubwa. Nani on board wafanya biashara, si ndio? Kwa ajili ya FTTH tuna on board kwenye majumba. Na waombeni kitu kimoja. Mnapo sasa hivi tumewarahisishia, tuna huduma ya M2M. Sasa hivi mnaona raha, mambo ya account kuchelewa nini yote tumesha. Sasa hivi tunaona, yani sasa hivi kila kitu unamaliza kwenye simu yako. Ila usiharibu hii fursa. Naomba niwe natembea hivi. Usiharibu